Mpenzi mfuatiliaji wa Sheko TV, utakumbuka tulikuwa tumekuwekea hapa simulizi ama mkasa wa jini lilivyomlea mwanangu kimiujiza, mkasa ambao ulionekana kuwavutia wengi sana, lakini nikukumbushe tu kwamba baada ya mkasa huo kulikuwa na sehemu ya pili ya kitabu kile cha jini lilivyomlea mwanangu kimiujiza, na sehemu ya pili ya kitabu hicho ilikuwa na title inayosema maajabu 7 ya yule mtoto ambaye alilelewa na jini kimiujiza. Na hapa tunakuletea simulizi ya sehemu ya pili ya kitabu hicho, nikimaanisha kwamba tunakuletea sehemu ya simulizi ya maajabu 7 ya mtoto aliyelelewa na jini kimiujiza. Kwa wale ambao ndio kwanza wanaanza kufuatilia, wakumbuke tu kwamba ndani ya chaneli hii kuna kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 8 ya simulizi ya jini lilivyomlea mwanangu kimiujiza. Kwa hiyo ili uweze kwenda sambamba na simulizi hiyo, basi ni vyema ukazitafuta, ziko ndani humu kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 8, alafu then ndio uje kuunga kwenye simulizi hii ya maajabu 7 ya mtoto aliyelelewa na jini kimiujiza. Ni bonge la simulizi ambalo we mwenyewe utakuwa umejifunza ama utajifunza vitu vingi sana, na ujue kwamba ama kweli ulimwengu una mambo mengi. Karibu sana na furahia simulizi hii.
Ndugu mwandishi, nakumbuka mara ya mwisho kuongea na wewe hili tatizo langu tuliishia pale ambapo mimi nilihamia Kibaha kwa wazazi wangu na mwanangu, ambapo ni baada ya baba yake Ali kutoweka. Niliamini nilimaliza kila kitu, kwa hiyo ningeishi kwa amani, kwani kutoweka kwa baba wa mtoto wangu na kupotea kwa yale maajabu yote ilikuwa ni ishara ya maisha mengine. Lakini kumbe sivyo, matukio yameanza upya, tena ya kushangaza zaidi, hasa kuhusu mtoto wangu. Mpaka ulipokuja juzi nikakwambia uje leo. Nilishapambana na maajabu kama 7 ambayo ingekuwa mwanamke mwingine ningekuwa nimeshakufa siku nyingi. Hata hivyo nawashukuru sana wazazi wangu, kwani wao wamekuwa mstari wa mbele kwa kunitia moyo na kunipa njia ya kushinda kwa kumuomba Mungu. Ni hivi, siku 7 tu baada ya kuanza maisha yangu hapa nikitokea Ilala Dar es Salaam nilipokuwa nikiishi, usiku mmoja nilianza kuhisi siko salama. Nilikuwa nimelala na mwanangu. Giza lilitawala chumbani kwa sababu nilizima taa. Ghafla nikashtuka, lakini kama vile nilishtuliwa na mtu. Nilipofumbua macho niliona mwanga mkubwa sana ndani ya chumba. Naweza kusema mwanga ule ulipita wa jua la nje mahali pasipozibwa na kimvuli chochote. Niliamka kwa ghafla na kukaa kitandani. Nikaangalia pande zote za chumba, lakini sikuona sehemu ambayo ilikuwa na chanzo cha mwanga kama ule inavyokuwa kwenye balbu. Ha ha ha. Sauti ya watu kucheka ndani ya kile chumba ilisikika. Nikaogopa sana na kutetemeka. Wawili ni wawili tu. Japo mwanangu alikuwa bado mdogo, nilimvuta ili nimkumbatie, lakini sikumuona. Ah, mwanangu, nilisema kwa mstuko ulivyokuwa. Lakini baada ya kumuona mtoto, nikaendelea kusikia watu wakicheka. Ha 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 ha. Oh. Nilitoka mbio kitandani ili nikawaamshe wazazi. Ile nafika kwenye mlango wao, nanyosha mkono ili nigonge, nikajikuta kama nachanganyikiwa akili. Mara nikawa nipo pale pale kitandani. Tena nimemkumbatia mwanangu kama nilivyotaka iwe. Giza nene lilitanda ndani. Mwili wangu ukasisimka, nikahisi uoga wa hali ya juu kiasi kwamba sikuweza kutoka kitandani. Mara nikiwa naendelea kuwaza, nikasikia tena kicheko, tena kizito, lakini safari hii alikuwa akicheka ni mwanangu. Nilimsukuma pembeni ili nimwangalie vizuri kama kweli ni yeye, lakini nikashindwa kuamka kwenda kuwasha taa. Mapigo ya moyo yalienda kwa kasi. Niliamini sasa ilikuwa zamu yangu kuchukuliwa na maajabu yake, kwani yalianza kwa mwanangu tangu akiwa mchanga. Mara mwanga uliingia tena. Watu wawili, mmoja wa kike, walisimama mbele yangu huku wamenikazia macho. Nyuso zao zilionyesha kama wametoka kugongwa na gari au kubondwabondwa na nyundo na mtu mwenye hasira kali.
Wote masikio yao yalikuwa marefu kama ya wanyama. Halafu sehemu ya masikio walikuwa na manyoya marefu kama ya ng'ombe. Mmoja alinyoosha mkono kuelekea kwa mtoto kama anayesema, mlete mtoto. Sikujua nini kilinipata, lakini nilimchukua mtoto na kumkabidhi. Akakaa kitandani na kumweka kwenye miguu yake. Kisha yule mwenzake akanyoosha mkono juu kwa muda. Mara likashuka begi kwenye mkono wake. Akalipokea na kumpa yule aliyokaa na mtoto kitandani. Wakati wote huo mimi nilikuwa naangalia tu. Yule aliyopokea begi na kumpa yule aliyekaa kitandani, naye akakaa karibu na mwenzake, huku akionyesha anayetabasamu, japo uso ulikataa kwa jinsi alivyokuwa mbaya. Walichofanya, walimbadili nguo mtoto wangu huku akiimba. Niliwauliza wanaimba nini? Hakuna alionijibu. Kwanza sijui wangenijibu nini. Wakati wanafanya tendo hilo walikuwa wakiimba nyimbo kama za kikabila, lakini naweza kusema sijai kusikia lugha ile toka nimezaliwa kwa mama yangu. Walipomaliza kumbadili nguo, mmoja alitoa chupa yenye perfume ndani yake, wakampulizia sehemu mbalimbali za mwili huku wakiendelea kumuimbia. Walipomaliza walisimama wakanikabidhi, na kwa mara ya kwanza mmoja akasema kwa Kiswahili, unasalimiwa sana sana. Amesema ipo siku atakuja, kwani alipo sasa ni mbali, huwezi kufika hata iweje. Nikauliza, nasalimiwa na nani? Akajibu, na Ali. Nikamwambia, Ali? Ali gani? Mmoja akamchukua tena mtoto wangu na kumuinua juu huku akisema, baba wa huyu mtoto, umemsahau mumeo? Mwili ulisisimka, damu zilinienda mbio huku nikihema kwa kasi ya ajabu. Nikauliza, kwani bado yuko hai? Wakaniambia, si tumekuambia yuko mbali, kuna siku atakuja. Nikamwambia mimi sitaki kumuona. Niliposema hivyo tu mimi sitaki kumuona, upepo mkali ulitikisa chumba kiasi kwamba nguo zilizokuwa kwenye misumari nyuma ya mlango zilipeperuka. Shuka kitandani ikawa kama inataka kutanduka lenyewe huku nguo zangu zikivuka. Mmoja akaniambia, kwa nini hutaki kumuona baba mtoto wako ambaye pia ni mumeo? Nikawajibu, namuogopa sana. Akaniambia, unamuogopa kwa lipi? Nikamwambia si mtu yule. Akaniambia ni nani sasa? Nikamwambia ni jini. Niliposema ni jini, nikasikia kishindo chini tii. Kuangalia hivi, Mungu wangu. Kiumbe mfupi sana mfano wa kinu, mnene, uso uliokunjamana, alisimama mbele yangu huku akihema na mabega yakituna kila muda. Nilistuka sana na kutaka kutimka, lakini sikuweza, kwa sababu ili kwenda mlangoni ilibidi niwapite wale watu wa awali walioingia kumvalisha nguo mwanangu. Nikamwambia, jamani, naomba mnisamee sana, nimekosa mimi. Nilisema hivyo nikijizuia mikono usoni, kwani yule kiumbe alionekana kunisogelea huku akiwa na hasira. Sijawahi kuona kiumbe ana sura ya ajabu kama yule. Namuita kiumbe kwa sababu macho yake yalikuwa mawili kama binadamu, lakini katikati ya paji la uso masikio yalikuwa marefu huku yakicheza cheza kama anavyofanya mnyama yoyote yule anapofukuza nzi. Sidhani kama alikuwa na meno zaidi ya 4 kinywani, tena marefu kama misumari. Pua yake haikupishana hata chembe na ya nyani. Alinifuata mpaka jirani kabisa, akanishika kwenye paja la mguu wa kulia, kisha akaachama kinywa kama anayecheka, lakini hakuwa akisikika sauti. Niliwaza haraka kwamba anaweza kuwa ndiye Ali au amekuja kuleta ujumbe baada ya mimi kukataa. Nikamwambia nisamehe, samahani sana. Mmoja kati yao akaniuliza, je, uko tayari kukutana na mmeo Ali? Nikamwambia niko tayari. Nilimjibu haraka haraka ili hali iwe shwari. Kufumba na kufumbua, yule kiumbe wa ajabu alitoweka, huku mazingira ya chumba yakibaki kuwa na utulivu wa muda.
Nilipowakodolea macho wale wengine, nao wakapotea machoni kwangu, huku wakiacha kicheko kikubwa nyuma yao. Nilitokwa na jasho la haraka haraka, kifua kilivimba mfano hakuna. Nilimwangalia mwanangu kwa macho ya huruma moyoni nikisema, huyu naye atakuwa ni jini kwa vyovyote vile.